Katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni bado tuko na ndugu yetu Tyreese. Tunazidi kumwaga moto pia, lakini msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment katika Instagram yetu pamoja na Facebook na TikTok pamoja na YouTube. Jina ni hilo hilo moja, ni Bab Seif. Basi unaweza ukachoose kwenye hizo akaunti ambazo utapata kuona maisha ya ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, tuko na ndugu yetu bwana Tyreese. Pale ya mwisho tumeishia pale alipoenda kwa
Ndo nisharudi sasa, nisharudi na kazi kutoka Urusi na ninamsubiri tajiri aingie pale tuweze kukabidhi mabegi yetu pale na zile kazi zetu ambazo tulikuwa nazo tumboni.
shauri na kazi ya tajiri. Kwa hiyo tumwage moto na tuwe tuna sauti kidogo ili tumwage moto vizuri zaidi.
Na sasa nashukuru sana, asante sana, nashukuru sana ya Tyreese Mnyamwezi ya.
Karibu sana Mr. Tyreese. Tyrese. Yeah.
Basi bwana, tuendelee na pale tulipoishia, ndugu mtangazaji. Baada ya pale kufika sasa, ndo bwana mzee kaja pale, tajiri wetu yule Doni wa Kinigeria. So kwa lugha zetu za Kisipawa na Kibaharia tunamuita yani mpopo, sijui unaelewa yule mpopo bwana akaja pale ya sasa najua maana kila mmoja akaburuza na kazi nyingine amemeza.
Mpopo.
Basi bwana tukakabidhi mzigo pale, kaambia bwana, sikiliza mzee mwenzangu, kazi zishaingia kila kitu kiko hewani. Tunachohitaji sisi hapa ni cash. Tunahitaji sisi cash ili mradi tuweze kukabidhi mzigo wako. Yeah. Kweli ikabidi mimi niingie ndani kwanza nitoe ile kazi ambayo nilishashusha ambayo nilimeza vitu viwili. Ikabidi nimkabidhi yule bingwa pale, nimwambie bwana, nahitaji dola 15,000 kwanza ya mzigo huu. Umenielewa? Alafu begi ambalo lina vitu 20 nahitaji dola 100,000 kwa sababu ukipiga mahesabu kwenye dola 5,000 kwa sababu kila mzigo kila kitu kimoja yeye analipa dola 5,000. Umeona? Kwa hiyo mule kulikuwa kuna vitu 20. Kwa hiyo inahitajika atupe dola 100,000. Umenielewa vizuri? Ya, inabidi atupe dola 100,000 ambayo mimi binafsi na yule mwanangu naye inabidi apewe dola 100,000 na ukijumlisha na hii dola 15,000 inakuwa dola 100,000 na ngapi na kumi na ngapi na 15. Yeah. Basi bwana yule jamaa akasema
Dola 100,000 nyingi lakini.
Dola 100,000 nyingi kwa sababu begi yenyewe lina vitu 20. Begi lina vitu 20 aliloburuza yule mwanangu, na mimi dola na begi ndio kuja nalo mimi nao pia lina vitu 20 na nimemeza vitu viwili. Yule mwamba akaniambia bwana, kwa sasa hiyo hela siwezi kuwa nayo kesh. Sasa mawili, kama utaweza kuchukua mifuko mitano, umenielewa? Kama utaweza kuchukua mifuko mitano tunaweza tukamalizana, kwa sababu mfuko mmoja ukienda kuuza kule Cape Town una mfuko mmoja ni dola 45,000 kwa mfuko huu mmoja. Kwa hiyo kama nakupa mifuko yako mitano utaweza kumaintain ukapata ile dola yako 100,000 kwenye hii mifuko ambayo 20 umeileta. Okay, nikamwambia basi sikiliza, sisi kwa sababu sisi wenyewe tena si unajua tena pale sio wageni na kazi na tunaelewa mazingira yote na nini na yani hatuna ugeni na yale mazingira yale pale. Nikamwambia mwanangu, sikiliza hapa, sikiliza, sisi tuchukue kazi kwa sababu tukianza kusema mwanetu atupe tuwe tunaanza kufatana fatana kwamba atupe nusu nusu, tutakuja kusumbuana. End of the day atakuja kukwambia kwamba oh, kazi wazee wamekuja sijui nini na nini, si unajua zile. Nikamwambia mwanangu hapa, sikiliza, tuchukue kazi ila hatua tulipe hii 15,000 15,000 ya kazi ambayo tumemeza. Umenisoma vizuri? Yeah. Ikabidi pale mwamba atoe dola 30,000 ambayo 15 ya kwangu mimi ya kazi ile ambayo nilioimeza na 15 ya yule mwanangu Uche, kama unakumbuka vizuri mwanangu Uche. Yeah. Kweli ikatoka ile pale keshi, tukahesabu pale mwanangu Mnyamwezi 15,000 tukamchukua pale, mimi nikatia zangu mfukoni, nikamwambia mwanangu chukua hela yetu ya hapo hiyo. Sasa sikiliza, cha kufanya tuko naomba mabegi yale pale aje ili tuweze kugawana kazi leo leo, nataka tumalize mzizi wa fitina, kila mmoja abaki na msalaba wake. Oh, basi nilikuwa naomba kazi hiyo bwana, tutaifanya usiku kidogo. Nikamwambia hakuna tatizo, mizani tupo wote kwako hapa na nini, na kuko self mwenyewe, mazingira yako unajua yako self, sio swala ya.
Tumeendelea pale na kufurahi tu, si unajua tumerudi safari na nini.
Mm.
Basi kila mmoja akawa yuko busy na anacheza na simu na nini na kuchat na marafiki wetu na nini kama kawaida.
Mm.
Huku tunasubiri jioni kiza kiingie tuweze kuchukua yale mabegi yetu tuweze kuipasua ile kazi, kila mmoja achukue chake. Umenielewa vizuri?
Mm.
Yeah. Kweli jioni imefika, nikachukua begi langu mimi kama kawaida, nikalipasua, tukalichana vizuri. Tunajua bwana
Mm.
kwa njia ya nini, naweza kusema kwa njia ya kisipawa. Si unajua ukishatoka kuburuza bwana, jinsi ya kupeki, yaani lile begi linakuwa linapekiwa kazi kiasi kwamba hata wewe unaletewa, you will never know kwamba kazi imewekwa sehemu gani, yaani haujui kwamba kazi imewekwa sehemu gani.
Mm. Mm. Hujui
Lakini ile begi kwanza kabla ya kutengenezwa ndo linavyotengenezwa linakuwa linashonwa huku linashonewa na ile mazingira, kazi inakuwepo iko katikati ya lile lile begi, lakini unaweza ukaletewa hivi kama lenyewe na usijue kazi iko wapi kwa haraka haraka, mpaka uwe comfortable sana.
kazi. Subiri hapo hapo.
Ehe.
Kuna mshikaji wangu mmoja alitoka nje kuja Tanzania pia.
Ndio,
Baada ya kuja Tanzania akapata mwanamke wa Kitanzania akamuoa, mtoto wa Kitanga huko.
ndio, ndio. Mm.
Baada ya kumuoa, kumbe binti yule kazi yake ilikuwa ni madawa ya kulevya kusafirisha.
Kusafirisha ya tunao wengi sana.
Lakini yule mwanaume ambaye alikuja kumuoa alikuwa hajui kama
Mm. Mkewe anayemuoa shughuli zake ni zile.
shughuli zake ni zile.
Yes, sasa.
Kwa hiyo yeye yule mke akawa ameorganize lile begi limewekwa madawa
Mm. Bila pasipo yeye yule kujua.
kujua.
Ndio, yes.
Umeona?
Ya, iko hivyo tunakuga tunatumia kwa watu ambaye hawatambui au kwa mtu ambaye haelewi chochote na nini, unakuwa unaweza ukamnunulia tu kama zawadi na nini.
Mm.
Bwana, hii zawadi yangu nataka umpelekee bwana Babu Sefu kule Dar es Salaam, Tanzania, Dar es Salaam.
Mm.
Ili begi ili bwana nimemnunulia zawadi bwana, nataka umpelekee Babu Sefu. Si unajua wakati ile begi wewe huku ushaandaa mazingira yako na ushaweka mazingira yako na unataka yafike, unamkabidhi hivyo elimu ili waweze kutambua.
Ndo nataka tuwape watu elimu kwa sababu ya huyo rafiki yangu ndugu yangu ambaye alipata matatizo hayo na alifungwa takriban miaka
Ndio, ndio, of course mna midogo hiyo kwa sheria zetu ya
9 kwa sababu kwanza yeye alikuwa ni foreigner, yani yeye alikuwa ni Mtanzania, lakini alikuwa tena sio Mtanzania, alikuwa ni raia mtu wa nchi nyingine.
yeah, yeah, eh,
Kwa hiyo alivyomuoa yule mwanamke hapa, akakaa naye kama miezi miwili hivi na nini na nini.
mm, ndio.
Kuondoka mwanamke alienda akamnunulia begi jipya, kumbe ndani ya lile begi pembeni, si chini, si limeshonewa, yani huwezi jua kama kuna mzigo ulikuwepo.
Yeah, ndani ya lile begi kuna vitu kuna kona ya huwezi kujua ya
Na mzigo uliokuwepo mule ulikuwa kuna mzigo wa kilo 4.
Sawa sawa. Ya, inategemea na begi la design gani, kwa sababu huwezi kuchukua begi lenye uwezo wa labda kibegi kidogo cha mgongoni.
Umeona?
Kasa kile kibegi cha mgongoni huwezi mule ukaweka kilo 10 wala huwezi ukaweka kilo 8. Kile kibegi cha mgongoni kile kinaweza kikaingia, yani imezidi sana ni kilo 2 cha kawaida kile kibegi cha mgongoni, ila kuna yale mabegi makubwa ya kuburuza, unaweza ukaweka hata vitu 15, 20.
Yeye kwa begi ya kuburuza alikuwa ndo nataka nimalize sasa, nataka nimalize story sasa.
Yes,
Sasa jamaa baada ya kuwa ndege yake alidelay, yeye alijua mimi kijibegi changu tu wiki cha kuburuza nguo tu, mimi nikifika pale naondoka.
Ni cha kawaida tu kidogo. Mm. Mm.
Kumbe hakujua kama ndani kuna mzigo.
Ndani ya lile begi kuna mzigo yeah.
Umeona? Akapita hapo airport kwetu.
Ndio Julius Nyerere hapo.
Baada ya kupita wakaona ule mzigo, akaambia bwana kuna mzigo humu.
Mm.
Jamaa akadoubt sana, kuna mzigo kivipi? Hamna mzigo. Akaambia kuna mzigo, hamna mzigo, hamna mzigo.
Na yeye hawezi haelewi chochote mule.
Wakaanza kubishana. Kubishana bishana, akaambiaje bwana wewe
Tuna wasiwasi na wewe.
tunakufahamu babako wewe ni mtu ambaye ni mkubwa mkubwa.
Ni mkubwa serikalini. Sawa sawa.
Tunakufahamu bwana, issue mpigie simu babako. Na babake akumwambia kama yeye alikuja Tanzania kaja kuoa kisirisiri, hajui wala familia haijui.
Ndio, ndio. Kisirisiri baba hajui. Sasa akaona hapa tena ishakuwa issue, nimpigie vipi tena yule inakuwaje?
Nipigie mzee na kati mimi
Na wakati yeye hajui kama mimi nina safari ya kuja huku Tanzania na hapa yashanikuta kama haya, ndo haina jinsi pale, ikawaje sasa?
haina jinsi. Sasa ndo wakamkamata huku na kuna huko mpaka maana kwa ndege usiku.
Mm.
Asubuhi wakampeleka kwa Central pale, akamchukua akampeleka kuja kupasua ile begi kuangalia lina madawa kibao.
Yeah.
Kwa alifungwa toka enzi ya Magufuli ya Kikwete.
Yeah, za
mpaka kuja kutoka enzi ya Magufuli mwishoni mwishoni. Umeona?
Alivyotoka akarudi tena kwao.
Kwa hiyo ndo kauli tena, kwa sababu sio raia hapa tena.
Sio raia hapa. Ya, ndio inavyokuwa hivyo.
Umeona? Kwa hiyo hiyo inatufunza kwamba vitu ambavyo wengine tunavyopokea kwenye mabegi, kuchukua labda nibebe begi langu hili, ukikagua begi, uweza ukakagua begi hakuna kitu.
Na yani bwana usikubali sana zawadi, yani kwamba kule mtu hakuna kitu
Kumbe ndani ya ile begi kwa chini wanashonea madawa.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta
Kwa hiyo yani tujiepushe sana na hizi zawadi zawadi tunagiwa na marafiki kwamba hizi mpelekee mtu fulani.
kuna moja nimekuta Kenya, watu wa Mombasa, watu wa Lamu, watu wa Kenya, amepewa ambebee halua mtu, bwana nimpelekee halua sehemu fulani.
Yes.
Umeona? Kumbe ndani ile halua kuna madawa ya kulevya, kuna bangi, kuna kila kitu, bangi kibao.
Ndani ya zile halwa zile.
Umeona? Ndani ya halua.
Unaona sasa?
Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza kupewa zawadi, bwana, kuna hiki ni kitu cha chakula, kumbe ndani wameweka vitu ambavyo sivyo sahihi, kija kuingiza kwa matatizo.
Yeah. Sivyo vikaja kukuingiza kwenye matatizo.
Kwa hiyo sasa tuendelee sasa pale baada ya kufungua lile begi.
Yeah, ndio iko hivyo. Sasa baada ya kufungua ile begi ambayo nilichukua mimi sasa, niloburuza langu mimi kwa sababu nilipewa kule nilivyopewa kama nilivyopewa, nikabidi sana mimi niweke nguo zangu mule na nini. Kumbe mimi lakini pale si nilikuwa najua kwamba hapa kuna kitu fulani, yeah, nikawa naelewa na nini, ndio hivyo kazi ikaweza kuingia kwa staili ile pale ile.
Kuna mzigo.
Kweli nilivyofika tukalichana ile begi fresh kila kitu pale, tap tap tap, tukahesabu vitu vyetu. Vitu vikaenda kama ilivyopangwa. Vilikuwa vitu 20. Vile vitu 20 yule mwamba kwa sababu kila kitu kimoja inabidi atupe dola 5,000 5,000 kwenye kila kitu hichi, yani kwenye kila kilo hii moja inabidi atupe dola 5,000. Na yeye kasema hana ile pesa yote. Umenielewa? Na sisi tukawa, mimi na mwanangu Uchi tukamwambia hizo habari za kwamba sijui tutalipana, hiyo hapa haipo hapa.
Na ilikuwa kuna kilo ngapi mle?
Yule mwanangu Uchi ana 20 na mimi pia nina 20. Uchi ana begi lake na mimi nina begi langu.
Una kilo 20 au kilo 20?
Na yule ana kilo 20. Kwa hiyo kule itakiwa apewe dola yake 100,000 na mimi huku nipewe 100,000 yangu. Basi. Mwamba akasema hana pesa hiyo. Nikamwambia no sweat, kwa sababu si wenyewe tena pale si unajua kwanza ni waraibu na hatuna ugeni na ile kitu, na pale tena tushakuwa wazoefu na nini. Nikamwambia no sweat mwanangu. Sisi tunachukua kazi, sisi wenyewe tutauza mdogo mdogo, tutajua wapi tutapata soko ili tuweze kupush kazi zetu na maisha yaendelee.
Soko.
Kwa sababu tukisema tumwachie huyu mwamba, ipo siku tu itakuja story au hadithi kwamba nimekanyagiwa na wazee na nini, ikawa hivyo, mwisho wa siku tukadhulumiwa. Mwanangu Uche hapa tunachukua mifuko yetu mitano. Yeah. Basi mwamba yule akatugea, mimi nikahesabu vilo vyangu vitano, nikachukua kazi zangu, na pale kumbuka kwamba katupa ile kazi ambayo ile mifuko miwili ambayo dola 15,000 15,000 ile, akawa katulipa 15,000 15,000, kila mtu ana kwake mfukoni. Basi mimi nikachukua zile kazi zangu, ikabidi nitoke pale, nikampigia simu dogo janja tu ambaye ni jirani yangu na kule nilipokuwa nakaa. Nikamwambia oya, njoo na gari yangu, nenda pale sehemu fulani, nikamuelekeza mazingira, utakuta funguo ya njoo na gari yangu, njoo sehemu fulani. Kweli dogo janja yule pale ambaye ni jirani tu, si unajua lazima uwe na washikaji majirani na nini, yani kwa mfano wewe umwagize jirani yako neighbor hapo, bwana nifuatie gari yangu pale kwangu, nenda sehemu fulani utakuta funguo yangu, nifuatie gari yangu, mimi nisharudi. Kweli ile gari yangu nini ikaja pale na mwanangu, basi hao tukaondoka zetu mtaani. Mwanangu Uche naye ikabidi naye akusanye ile begi kazi zake na yeye mifuko yake mitano ile ambayo tumechukua kule na dola yake 15,000 anayo kila kitu. Tukawa safari kile mtaani kwetu. Tukawa tumetoka sasa kwa yule tajiri. Sasa yule tajiri akaanza kuuza zile kazi. Sijui umenielewa vizuri? Akaanza kuuza zile kazi. Baada ya kuuza zile kazi, sasa mimi na mwanangu Uche kama kawaida yetu ni waraibu kama kawaida, tambua kila siku tukiamka maisha yetu ni yale yale. Hatuli bila kuvuta,
Kuvuta. Lali.
hatulali bila kuvuta, hatufanyi, yani tushakuwa waraibu tena na mwanangu na tushaizoea ile hali tena. Ila kwa sababu tuna pesa huwezi kutujua. Tuko smart, tuko vizuri, tunapushi ndinga nzuri, yani huwezi kutujua. Yani maisha tuliokuwa tunaishi, yani huwezi kujua kama wale washikaji wale waraibu. Sema ni mapatna ambao tulikuwa mtu na wachuzi wake ukituona, yani ile, yani very my best, yani my best friend, unajua zile. Yeah, ndio hivyo nilivyokuwa nikiishi na mwanangu Uche. Basi sasa mimi na mwanangu Uche nikamwambia, sikiliza mwanangu Uche, hapa cha kufanya tunaanza Kutafuta soko la hii kazi, ili mradi tuanze kuipushi hii kazi. Kazi nikamwambia kwanza cha kufanya tuwezi kukaa nayo ndani kiholela holela tu. Hii jela hii.